Pata nafasi ya kuzungumza hapa na Ahmed Rajab ambaye huyu ni mwandishi, ni mchambuzi, lakini ni rafiki wa karibu sana wa Dr. Salim Ahmed Salim ambaye ameishi naye na ana uzoefu wa kuona safari yake ambavyo alikuwa anafanya kila hatua ambayo alikuwa anapiga, basi yeye ni miongoni mwa wale ambao wameshuhudia. Tupate nafasi sasa ya kuzungumza naye kutoka London. Habari za wakati huu, tunashukuru sana kwa kuungana na sisi.
Salama, asante sana, asante sana.
Tunayo furaha na shauku wa Tanzania kuona ni nini ambacho tutakiona katika makala hii, lakini kabla tujaiona tupate kidogo walau uzoefu kwa nyie ambao mmeishi naye kwa karibu. Kwanza kabisa tukumbushe, Dr. Salim Ahmed Salim ni mtu aina gani?
Ni mtu ambaye anasifika kwa umahiri wake katika nyanja za diplomasia, uandishi, kwa sababu alikuwa ni mwandishi habari vile vile akihariri kijijarida kule Unguja, na vile vile mwanaharakati na mpiganiaji wa uhuru na ukombozi, si wa nchi yake tu, lakini pia katika bara la Afrika. Ukumbuke kwa muda mrefu alikuwa ni mwenyekiti wa kamati ya Umoja Mataifa ambayo ilikuwa inashughulikia kupatia uhuru, ukombozi nchi ambazo zilikuwa bado zinatawaliwa na wakoloni wa Kiingereza, Kifaransa na Kireno, pamoja na Kihispania kama nchi ya Ruimuni kwa mfano. Kwa hivyo kwa ufupi ni mwana wa Afrika. Nafikiri hiyo ndio sifa kubwa, kwamba yeye anasifika kwamba ni mwana wa Afrika aliyejitolea kupigania ukombozi wa bara hili la Afrika.
Sawa sawa. Na tuambie kwa baadhi ya nyakati ambazo umefanikiwa kukutana naye na kuzungumza naye, ilikuwa ni kuzungumza juu ya nini?
Kwa hakika tangu utotoni, kwa sababu kwanza tulikuwa tunasoma skuli moja ya sekondari kule Unguja, King George the Sixth Secondary School, ingawa yeye alikuwa ni mbele yangu kwa miaka miwili mitatu, lakini tukimwona na hata wakati huo wa wanafunzi alikuwa vile vile mara kwa mara akiacha masomo na kwenda kuhudhuria mikutano. Kwa mfano, nakumbuka mwaka mmoja aliondoka na kwenda Cuba kuhudhuria mkutano kule Cuba. Lakini jambo ambalo linakufanya ukitajiwa jina lake mara moja, mimi ukinitajia mara moja kulikumbuka au kumkumbuka na kuliambatanisha na yeye ni ucheshi wake na mizaha yake, kwamba juu ya kwamba alikuwa ni mtu ambaye yeye ni mtu ambaye anashughulikia na mambo nyeti ya kisiasa na ukombozi, lakini vile vile alikuwa ni yeye ni mtu mpaka leo ambaye ni wa mizaha na mikasa na mtu wa kuchekesha, na ukiwa naye unakuwa unaburudika na unaacha kufikiria mambo mazito mazito na mnaanza kuzungumzia mambo ambayo ya kuliwaza moyo na kuzungumzia mambo ya mitaani wakati mwingine.
Na mlivyokuwa shuleni sasa, mlikuwa mkimuona kwamba akija kuwa miongoni mwa waliohusika sana katika ukombozi wa bara la Afrika kwa miaka hiyo 1960 na kuendelea, mlikuwa mkimuona kama ni miongoni mwa vijana wenye chachu wanaoweza kuja kufikia nafasi kama hii aliyoifikia?
Bila shaka, kwa sababu alikuwa kama nilivyosema, tangu siku hizo alikuwa akijihusisha na harakati za kisiasa, na katika chama cha mwanzo ambacho alikuwa yeye akifunga maanisha nacho na alichokuwa mwanachama, chama cha Zanzibar Nationalist Party, alikuwa akihusika katika upande wa tawi la vijana la Youth on Union siku hizo, na baadaye baada ya kujengua kutoka katika chama hicho akawa katika chama cha Umma Party ambacho vile vile kilikuwa ni chama cha uharakati na cha kupigania ukombozi, na yeye alikuwa mbele, safu ya mbele kabisa ya uongozi akiwa na umri mdogo sana. Kwa hivyo tangu siku hizo alikuwa akionekana kwamba ni mtu mwenye uwezo wa kuongoza, na yote hayo yameonekana katika harakati ambazo alikuwa akihusika nazo wakati wa ujana wake, katika mikutano ambayo alikuwa akihudhuria. Na nakumbuka siku moja nilimuuliza lini hasa alikutana na Mwalimu Nyerere na kitu gani ambacho kilimfanya awe karibu naye, kwa sababu watu wawili hawa walikuwa karibu sana. Na akanambia kwamba mara ya mwanzo alipokutana naye ni pale ambapo Mwalimu Nyerere alipokuja Unguja, alipokwenda Unguja katika ujumbe wa PAFMECA, mkutano wa PAFMECA, na alipomwona tu na kumsikia aliona kwamba huyu ni kiongozi ambaye ni mshupavu na alivutiwa naye, akimusudu tuseme kwa hakika, na tangu hapo tena akawa anafanya kazi naye. Lakini mtu ambaye alimjenga yeye Salim, na mara nyingine watu husahau, ni Abdurrahman Babu ambaye alikuwa ndio kiongozi wa chama cha Umma Party na baadaye akawa ni waziri katika serikali ya mapinduzi ya Zanzibar na hatimaye katika serikali ya muungano wa Tanzania. Yeye ndio kiongozi ambayo alimlea kisiasa na alikuwa naye tangu zama hizo za utotoni hadi ukubwani.
Na umezungumza vizuri sana hapo kuhusu umri mdogo, na umesema zama hizo za utotoni ni miongoni mwa viongozi wachache sana ambao wamefanikiwa kupata nyadhifa kubwa wakiwa na umri mdogo. Hii mlikuwa mnamuonaje kwamba majukumu haya kwake kuna muda yalikuwa kama yanamuelemea au alifanikiwa kukidhi matakwa na mahitaji ya hizi nafasi alizokuwa akipewa katika umri mdogo?
Nafikiri alifanikiwa, na ukumbuke kitu kimoja ambacho siku hizi hatukioni katika vijana, miongoni mwa vijana wa nchi zetu, kwamba siku zile sisi tukiwa wadogo katika miaka, mtu mwenye umri wa miaka 14, 15, tulikuwa tayari kushapikika kisiasa na tulikuwa tayari tunajua siasa za ulimwengu namna zinavyokwenda na namna upande gani wa kuelemea na kipi cha kufuata na kipi cha kuunga mkono na kipi cha kupinga. Na yeye alikuwa ni mmoja miongoni mwa viongozi vijana ambao walikuwa tayari wamepikika kufuata siasa ambazo tukiziita siku zile siasa za kimaendeleo, progressive politics, na siasa ambazo zilikuwa zinajikita katika kupigania ukombozi wa Afrika na vile vile kuleta usosialisti katika bara la Afrika. Na alikuwa na bahati kwamba katika uteuzi wake wa mwanzo alipofanya kuwa balozi, alipelekwa katika nchi ya Misri, ambapo wakati huo ikitawaliwa au rais wake alikuwa ni Gamal Abdel Nasser, na Misri ya siku hizo ilikuwa ni Misri ambayo ilikuwa inahusika sana na ukombozi wa Afrika. Vyama vingi vya ukombozi wa Afrika vilikuwa na makao yao au matawi yao katika mji wa Cairo, na ilikuwa ni rahisi wa Dr. Salim kufanya kazi na Gamal Abdel Nasser kwa sababu walikuwa ni watu ambao siasa zao zinaendana, siasa zao zinapatana, kwamba wote ni watu ambao wamekuwa wakipigania ukombozi wa Afrika na ukombozi wa nchi zile zilizokuwa siku hizo zikiitwa nchi za ulimwengu wa tatu. Na kutoka hapo tena akapelekwa India, na huko vile vile alikuwa ni katika nchi ambayo inajulikana kwamba ilikuwa siku hizo katika safu ya mbele ya nchi ambazo hazifungamani na upande wote katika siasa za kimataifa, na yeye vile vile ni mtu ambaye alikuwa na siasa hizo. Na kutoka hapo tena akaenda China, na huko pia kwamba China ya mwenyekiti Mao Zedong kwa siku hizo ilikuwa ni China ambayo yeye mwenyewe akiuhusudu na wengi wetu tukiuhusudu na tukiona kwamba ni nchi ambayo inaweza kuigwa katika kuleta maendeleo katika nchi za Afrika. Kwa hivyo kwake ilikuwa ni rahisi kufanya kazi katika nchi hizo, na baadaye bila shaka alipelekwa Umoja wa Mataifa kuwa mwakilishi wa kudumu wa Tanzania, na huko kidogo alipambana na misukosuko kwamba Wamarekani wakimchimba. Ukumbuke kuna wakati mmoja alikuwa nusra awe katibu mkuu wa kwanza wa Kiafrika wa Umoja wa Mataifa, lakini Wamarekani wakaja wakamtilia guu kwa sababu akisema kwamba pale yeye alikuwa akipigania sana China ikubaliwe kuingia kwa mwanachama wa Umoja wa Mataifa badala ya Taiwan, na ilipokubaliwa Wamarekani walishutumu kwamba alisimama na akakatika viuno kwa furaha, jambo ambalo mwenyewe anakataa, anasema alisimama kwa kusherehekea na kufurahia.
lakini sio katika viuno. Lakini Wamarekani walifanya juu chini mpaka wakamchimba na kuzuia asiwe katibu mkuu wa kwanza wa Umoja wa Mataifa wa Kiafrika.
Sawa sawa. Na umezungumzia hapa swala la vijana na ambavyo zamani walikuwa tayari akiwa na umri wa miaka 15 tu anakuwa ameshajua yeye anataka mlengo upi na wanasiasa gani wa kuwafuata na siasa za upande upi ambazo anatakiwa kuziamini. Sasa tunavyokuja na hii makala na hii makumbusho maalum ambayo yataenda kwa kidigitali, kama tunaweza tukakubaliana sote kwamba vijana wa sasa ni wa kidigitali. Unamwambia nini sasa huyu kijana kwamba anaweza akajifunza nini na anaweza akapata nini kwa kupata nafasi ya kuangalia haya maudhui ambayo yatawekwa kwa upande huo wa kidigitali yanayohusu safari yake nzima?
Atajifunza jinsi ya kuhusika na ukombozi wa mwanadamu, kwa sababu tunasahau kwamba tunachopigania ni ukombozi wa mwanadamu. Ukiwa Afrika, ukiwa Amerika ya Kusini, ukiwa Asia, tunachotaka ni kwamba mtu awe huru na awe na uwezo wa kujiendeleza yeye na taifa lake. Na kwa kuwako kwa makumbusho haya yatamkumbusha au kumpa funzo kijana wa leo kuona jinsi mtu kama Dr. Salim alivyokuwa wakati wa ujana wake, namna ambavyo alijihusisha na siasa, watu ambao walikutana nao, watu ambao walisoma kutoka kwao, mikutano ambayo alihudhuria, hotuba ambazo alizitoa na namna ambavyo alipigania ukombozi hasa wa bara la Afrika, lakini pia wa nchi nyingine ambazo zilikuwa chini ya utawala wa kikoloni, na namna ambavyo baadaye akaja akawa mwanadiplomasia wa juu kabisa. Safari moja nakumbuka nilikuwa nazungumza na mhariri mmoja wa jarida la West Africa hapa London, na nikamwambia kwamba Dr. Salim nafikiri ni katibu mkuu wa pili wa ukakamavu na umashuhuri kushinda yule wa mwanzo wa aliyetoka Guinea, Diallo Telli. Akaniambia la, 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 la. Mimi naona kwamba Dr. Salim ndiye mwanadiplomasia wa kwanza wa Afrika kushinda hasa Diallo, kumshinda hata Diallo Telli. Kwa hivyo kijana leo atajifunza namna ambavyo kijana huyu tangu utoto wake amekuwa na msimamo ambao ulikuwa hautetereki na ameendelea nao mpaka katika utu uzima alionao hii leo, kwamba ni mtu ambaye ana malengo na mwelekeo ambao ni imara katika kupigania ukombozi wa Afrika.
Tupe dokezo kidogo ulipozungumza hapo juu ya kwamba wewe ulimuona ni namba 2, lakini ulizungumza naye anakuambia ni namba 1. Na huu ni uhalisia ambao tunaukuta pia kwa wanadiplomasia wengi tunaozungumza nao. Anatajwa kuwa ni mwanadiplomasia makini sana sana sana. Ni alama zipi ambazo zilimfanya yeye aonekane na awe katika nafasi hii?
Nafikiri kujitolea kwake, kwa sababu ni mtu ambaye tangu mwanzo amekuwa akijitolea kupigania na kupambana na madola makubwa, kwa sababu si mchezo kwamba kwanza kijana tena ametoka Afrika na halafu unakuja kukumbana na mijitu katika Umoja wa Mataifa na katika vikao vingine, majukwaa mengine ambayo imekuwa imebobea katika njama zao za kuleta uchafuzi katika ulimwengu, na yeye akasimama imara kidete kupigana nao, na si kwa ngumi, lakini kwa kutumia diplomasia na kuweza kuwashawishi na kufanya kwamba aonekane kwamba ni mtu ambaye hawezi kununulika, hanunuliki, na alikuwa ni mtu na mpaka leo ni mtu ambaye amesimama imara katika kupigania utu wa Mwafrika.
Ni kweli tu wewe ulikuwa ni mtu wake wa karibu, hadi sasa pia ni mtu wake wa karibu, lakini tunapotamani kuona sasa hii documentary, haya makala ambayo yatapandishwa kwenye mitandao, kwenye huu mtandao, wewe ni eneo gani zaidi ambalo unatamani kuliona, una shauku ya kuona?
Mimi nafikiri yote yatakuwa ya kufurahisha na kukumbusha namna ambavyo alikuwa na viongozi wa zamani wa kihistoria Yeye mwenyewe vile vile ameshakuwa kiongozi wa kihistoria, lakini vile vile wale ambao wanatajika kwamba ni viongozi wa kihistoria amekuwa nao kwa karibu sana, na ni mtu amekasa sana. Ukikaa naye unapata mazungumzo mengi kuhusika na baadhi ya viongozi wa hasa wa Kiafrika ambao alikuwa anashughulika nao na kuzungumza nao takriban kila siku, na kuna mengine ambayo hayasemeki, lakini ndo hatuwezi kusema hadharani, lakini ni mtu ambaye ana mengi na natamani kwamba labda kwa sababu unajua kuna mambo mengine ambayo hasa kwa vile yeye ni mwanadiplomasia hatoweza kuyaweka wazi, lakini tunatumai kwamba labda tutapata kidogo vidokezo na utamu wa diplomasia, namna ambavyo amekuwa akiitumia katika shughuli zake.
Shukrani sana Ahmed Rajab. Mimi natamani kuona maisha yake alipokuwa naibu waziri mkuu wa kwanza, alipoteuliwa na Rais Ali Hassan Mwinyi.
Naam, asante.
Na shukrani sana. Kama kuna neno moja ambalo ungetamani kutujuza?
Nafikiri kwamba neno moja kwamba ni muungwana. Ni muungwana. Kuna watu wengi ambao wamekuwa wakilalamika, baadhi wenzetu wengine, kwamba huyu mtu amekuwa na wadhifa mkubwa kama huo, lakini unajua kuna wakati mmoja kule kwetu Zanzibar kulikuwa na matatizo, na wengi wakifikiri kwamba yeye amekuwa akikaa kimya na hakukemea mambo mengine ambayo hayastahiki kufanywa. Na siku moja baadhi yetu tuliandika barua ya wazi tukaileta katika gazeti la Daily News hapo Tanzania na kuchapishwa, na baadaye akanipigia simu kulalamika kusema kwamba hata wewe umetia saini kwa barua ile, kwa sababu anasema kwamba yeye alikuwa kila akifanya hatua mambo alikuwa akifanya akinijulisha, na ni kweli alikuwa mara kwa mara akionana na baadhi ya viongozi wa Zanzibar akiwaeleza mambo ambayo yalikuwa yakimkera na yakitukera wengi, na lakini akasema kwamba na hata na wewe basi ume nani na unaona jua kwamba mimi nafanya mambo yangu kujaribu kusuluhisha mambo, kwa sababu yeye kama ni bwana mwanadiplomasia alikuwa akifanya mambo yake kwa chini chini na kwa kidiplomasia. Kwa hivyo si mtu wa kwamba alikuwa akikurupuka na kupiga makelele na kuandika katika magazeti na hivi, la, alikuwa ni mtu ambaye kama jambo likimkera alikuwa na waendea wale viongozi na anawashika shikio na kuzungumza nao kiungwana. Kwa hivyo uungwana ni sifa moja kubwa ambayo anayo.
Shukrani sana, tunakutakieni kila laheri hapo. Sote tuendelee kusubiri kuona kinagaubaga na kwa undani juu ya maisha yake.
Asante.
Ni Ahmed Rajab ambaye tumepata nafasi ya kuzungumza naye. Huyu ni mwandishi lakini pia ni mchambuzi na miongoni mwa watu wa karibu ambao wameshuhudia maisha ya Dr. Salim Ahmed Salim, ambayo siku ya tarehe 30 ndipo uzinduzi wa kumbukizi ya makala yake na maisha yake yote utafanyika, na tunaambiwa mgeni rasmi atakuwa ni Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye atashiriki pamoja na viongozi wengi kutoka hapa nchini Tanzania na wengine wote ambao watashuhudia ulimwengu mzima, kwa sababu itawekwa katika mtandao.
Azam TV, burudani kwa wote.